Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Yuda kama Yuda
Yuda Iskariote.
au Esma Platnumz. E bwana, Esma na yeye ameweza kudondosha bonge la caption kuhusiana na ujio wa Hamisa na mtoto wake pale State House kwa Diamond Platnumz.
Okay.
Si unajua tena huyu ndo aga anasema, inasemekana kwamba yeye ni rafiki mkubwa wa Hamisa na huyu aga anamtumia Hamisa kuachanisha wake wengine wa kaka yake.
Alikuwa rafiki yake.
Nadia hivi nasikia ni rafiki yake pia.
Maana unaona siku hizi kama vile kuna distance fulani hivi, huyu hapa unajua mimi naangalia kwa matukio yale.
Hamna, ipo.
Esma alikuwa juzi anasherehekea siku ya kuzaliwa, Hamisa komposti, Hamisa
Asingeweza kwenda pale kwa sababu ya Mama Dangote.
kumwish tu hata komposti nini happy birthday ni nini.
Labda alikuwa busy.
Alafu na Hamisa juzi kati mwezi kwa mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 pale mwishoni, naye pia alikuwa na siku yake ya kuzaliwa, Esma alikausha.
Basi inawezekana sasa Esma aliamua kujikataa baada ya kuona mama yake amekaza sana, sasa mimi nitaendelea kuwa na adui wa mama tena.
Kwa kama nitakuwa karibu na niliaumaza, nasema mimi nimechoka. Sitaki wewe, mimi unajua sio hapa mimi na huyu azipandi.
Unaanza kumletaleta kwenye birthday party yangu.
Halafu unakuwa na rafiki. Nani alikuwa amemuita? Nani alikuwa wewe? Si wewe ndo rafiki yake. Kwa hiyo kuta hapo walizuiana vitu kama hivyo. Lakini walikuwa ni washikaji of course, kwa sababu hata kipindi kile nani Hamisa anaonekana ana ile ndinga yake ile. Watu Esma akamsifia sana, akasema na mimi utakuja unipitie hapa hivi, yani si nimpenda sana, uje unibebe. Akasema nitakupitia tu sijali.
Okay.
Kwa hiyo ni washikaji, lakini sisi tunakaa vile ushikaji kama unapungua hivi.
Umepungua pungua. Unaona? Sasa hivi kipindi Tanasha amekuja, huyu Esma aliweza kumpost pia.
Na compost nani?
Tanasha
Kuwaposti watoto, mtoto.
aliposti mtoto tu.
Walikuwa wanacheza na mtoto tu. Mtoto alimpostia, alipostia ni Jay.
Lakini Tanasha hamna.
Tanasha hamna hata kucheki hata Mama Dangote. Tanasha kweli alipostiwa? Sidhani.
Hapana, au sio?
Yaani walikuwa wanaposti mtoto wao.
Walikuwa na posti mtoto, au sio? Sasa yeye bwana Esma baada ya kuona kwamba Dylan kaja mjengoni, so ameweza hapa kumposti na kuja kusema kwamba Prince D Dylan, mbona hujaniambia kama upo State House na mimi ningekuja kucheza na wewe mwanangu.
Mbona hukujasema?
Mbona hujasema kama upo State House na mimi ningekuja kucheza na wewe mwanangu, au ningemleta baby Taraji wa kuache. Yes, unajua tena kale ndo aga kazee katoto kale ni katoto ka kutoa company kwa wageni.
Mapokezi. Yaani kenye ndo
Yaani kwamba kenyewe ni kenyeji.
kanaongoza watalii. Kwamba wanaokuja kutembea kwenye nyumba ya anko, mimi ndo nakuja kuwasimamia, tunapiga nao story nini, wanasema kwa hii familia ina wakarimu, inajua kukarimu watoto.
Kabibi Taraji kanaongoza watalii. Kwa hiyo kumbe ujio wa Dylan familia ilikuwa haijui.
Ni surprise. Si Monde anaishi kwake na nani Esma anaishi kwake, Mama Dangote kwake. Kwa hiyo Diamond anachokifanya wakati mwingine wale wanakuwa hawajui kinachoendelea. Wanajua tu shangaa, Diamond sina kafanya kitu fulani. Wanashangaa. Unasikia mama, kwa siku moja mama alikuwa anahojiwa Mashamsham na kina Juma Lokole. Anaulizwa, mama, huwa kuna unaweza kukaa muda gani hujaonana na Diamond? Hata wiki na sehemu inafikia tu mpaka una miss nampigia simu. Mbona vipi? Mbona haonekani? Au na yeye mwenyewe ananikumbuka asema bosi vipi upo? Anampigia Mondi. Kwa maana yake kuna vitu vingine Diamond akawa anakaa yuko pale pale nyumbani, yuko hajaenda hata kwenye show labda nje ya nchi, lakini hawaonani na mama. Na Mondi anafanya mambo yake mengine. Kwa hiyo mtoto amekuja tu kama kumsalimia baba, atakuta hata wazazi hawajui.
Au Diamond aliogopa kutoa taarifa ya ujio wa huyu kwa sababu anajua kabisa pale ni moto wa kuotea mbali.
Sio kwamba huyu ni kwa sababu yupo nyumbani. Unajua ni tofauti na mama anakuja kina Tanasha, anatoka Kenya. Mama anakuja Zari, anatoka South Africa. Yaani hawa ni tofauti kabisa na huyu hapa, kwa sababu huyu hapa, yani huyu hapa ni yupo huenda mara nyingi kama Diamond anasema kwamba huwa tunaonana mara kwa mara.
Ambaye anakuja wa mtaa wa pili.
Kwa hiyo hapa ashazoeleka, haina haja kumwambia mama anakuja Dylan. Mama si anakuja mtu fulani. Yaani washaga mzoea kwamba huwa mara kwa mara yeye ni wa hapa hapa nyumbani tunaonana naye. Umeona? Kwa hiyo haikuwa na haja kwanza kuambia kina Esma kuna mgeni anakuja, wakati ni hapa hapa tu nyumbani na wanaonana.
Comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba piga kelele kwa Yuda yake wewe. Sasa kwamba nipige kelele ngapi jamani? Sasa kwamba ashazoea wengine huja na press conference. Kwamba ashazoea ila wengine huja na press conference. Umeelewa?
Kwamba huyo mtoto ashazoea.
Ashazoea, lakini kuna wengine ambao Wanakujaga kwa kutoa press conference. Wanaanza kwanza na press conference alafu ndo mtu anakuja. Kwa sababu kwamba wewe kwamba huyo ni bendera fata upepo. Kwa sababu kwamba bebe, mbona umemweka Kigagura tena DP? Nasikia kutapika mie. Kuna mwingine hapa akaja akasema kwamba wewe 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 wewe. Unaona, huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu mtoto ana favors za Mungu si bure. Ona vile amekuwa haraka na hako na kwamba na ako na health. Mashallah.
Kwa mtoto amekuwa kwa kasi.
Kwamba ana favors za Mungu
Na mtoto anakuwa kwa spidi kama zote.
sio bure. Ona vile anavyokuwa kwa haraka. Jana Kalima Story anasemaje?
Mtoto na yeye sema hivyo hivyo, mtoto anakuwa kwa haraka.
Kuliko
Hakutaja mtu.
alisema kwamba mbona kama huyu anakuwa kwa haraka kuliko Nillan.
Nila ni hakumtaja.
Akumtaja Nillan.
Hakumtaja. Alisema tu mbona huyu anakuwa kwa haraka sana.
Huyu hapa anasema kwamba very healthy, tall and handsome.
Wanamsifia kwamba mtoto ana muonekano mzuri sana.
Very healthy, tall and handsome. Mwingine anasema kwamba watoto wote ni Wajagwa Kenya. Kwamba watoto wote ni Wajagwa Kenya. Wote huu kwamba na Wajagwa Kenya wote huwa very healthy. Mashallah. Ampeleke tu mtoto kwao, ukoo wake upo Kenya. Akija eti watoto wote Wajagwa wako na afya safi.
Ndio mtoto wa Jagwa wana afya nzuri. Jamani, mbona hizi chuki zake?
Diamond ndo akiona comment kama hizi ana mind sana eti.
Naumia sana ya kabisa kwamba watoto wote wa Jagwa wanakuwa na afya vizuri sana. Jamani.
Sasa kwamba na mbona yuko kwa Diamond sasa? Hebu ambia Diamond basi ndo babake. Kwamba hebu ambia Diamond basi ndo babake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona yuko kawaida tu, si miaka 4, sema ni ushambo umewazidi.
Miaka minne, miaka minne mitatu.
Miaka 3 eh?
Anaenda wanne yani sasa hivi.
Okay, huyu anasema kwamba mbona hampendi kuambia ukweli, huyo mtoto ni mkubwa, nakumbuka he is only 3 years old. Anasema kwamba nini imekuuma hapo sasa, kwamba nini imekuuma hapo sasa kwa mtoto. Unaona, so huyu hapa anasema kwamba huyo mtoto bwana sio wivu bali ni mkubwa kwa kweli, kwa sababu ana miaka 3 tu toka amezaliwa. Kwa sasa kwamba mama yake ashafanya jamani, wameanza sasa hapa kuandika vitu ambavyo havitakiwi kwenda hewani. Sasa kwamba kwani kaja, mbona hatujamuona airport kuja kupokelewa? Mimi mambo ni moto.
Sasa airport tena jamani.
Anasema eti kwani kaja, mbona sijamuona airport kuja kupokelewa?
Kupokelewa au anataka zile alizosema nani? Nani yule alikuwa ni Rom Jones alisema kwamba angekuwa anaishi nje ya nchi na yeye angekuja, lakini mwingine akasema hivi kama vipi aende sasa achukue, hapana ende.
Rob Jones. Aende Mbeya alafu akachukue ndege aje apokelewe.
Alafu aje arudi au kampokee.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuita tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.